Semeni ikimbieni zinaa, semeni. Sasa basi, tunachokiongelea hapa ni swala zima la kujihusisha na mahusiano kwa umri huo na kwa wanafunzi huo ulionao. Haijalishi una umri ule chini ya miaka 18 au na miaka 19, maadamu bado ni mwanafunzi wa sekondari, tumekuja hapa kukuambia usijihusishe na mahusiano, ni kinyume na maendeleo yako. Kujihusisha na mahusiano kwa kipindi kama hicho ni kujihatarishia nini? Na ni kukaribisha umasikini na kila aina ya kitu kibaya kilichozunguka maisha yako. Nawaomba sana wanangu, wanafunzi wote, ili muweze kufikia malengo yale ambayo yamekusudiwa na wazazi wenu na familia zenu na taifa kwa ujumla. Ili tufikie hayo malengo, tujiepushe na mazungumzo mabaya. Tujiepushe na nini? Kuna vishawishi vinakujia na pengine uwezi, nenda kamuone mwalimu, kamuone kiongozi wa dini, kamuone mwanasaikolojia, atakusaidia kabla hujaingia kwenye mtego, kabla hujaingia kwenye nini? Kwenye mtego. Sio mnapeana tena zawadi ambazo eti nakupa tu zawadi. Nilikuwa nampa tu zawadi. Kwa nini usiende kumpa dada yako kule nyumbani? Kwa nini usimpelekee mama yako? Maana watu wengi wanapenda mama zao, hasa hata mimi napenda mama yangu bado. Ndio. Kwa nini sasa usipeleke hizo zawadi nyumbani, unajidai kila siku unamletea mtu zawadi? Kwa wa kiume msipende kufanya hivyo, lakini kwa wa kike msipende kupokea sana hizo zawadi. Uongo kweli? Kweli. Zote hizo tunatarajia kuwa na klabu za marafiki wa polisi. Sasa zile klabu pia tutakuwa zinakutana kwa pamoja, alafu tutakuwa tunaomba walimu watakuwa wanatenga muda mdogo katika muda wenu wote, aidha wa wiki au wa mwezi. Klabu zile zitakuwa zinakuja na yale tuliyopata kutoka kule zinaleta huku, na ikiona kuna jambo linahitajika sana, klabu itaandaa, itaomba uongozi wa shule, kwa sababu kutakuwa kuna walezi, tutakuwa tunakuja kutoa hizi elimu mara kwa mara.
Kwa asilimia kubwa sasa hivi kwa wanafunzi, kishawishi kikubwa kinachomfanya mwanafunzi asisome ni swala zima la mapenzi. Alafu kingine, yani maoni yangu mimi alikuwa na sana kwenye yani wazazi nao ni changamoto moja wapo kumfanya mwanafunzi abadilike. Mzazi mwingine anamwambia kusema mwanangu, sasa hizi unaelekea kwa kuona una matendo nini mabaya. Unabidi mwanangu nini nikuchome sindano za majira au umeze vidonge vya majira. Kwa tunaiomba serikali kwa mzazi yote atakayejulikana anamshawishi mwanae kufanya hivyo, maneno kama huyo anamkabidhi rungu fulani, mwanangu wewe fanya hivi iwezavyo, kwa sababu unajua mwanae hawezi kupata nini mimba, ila ajui kama kuna hapo kuna kupata ukimwi, gono. Kwa mzazi huyo atakayejulikana anafanya hivyo, au lazima tuzo sindano au vidonge atatoa nani? Daktari. Atakayefanya hivyo achukuliwe hatua.